Habari za wasau, mtazamaji wa Simamia TV. Leo niko na mwenzangu hapa, siko peke yangu.
Naitwa Good Luck Christopher aka Uncle G.
Mimi ni Mwafrika Pro, unaweza kuniita Rashid Hassani. Leo tunaenda kuangazia kwa nini wadada wa Bongo ama warembo walimbwende mastaa wa Tanzania wanakosa nafasi kwa wasanii wetu wakubwa hapa Tanzania, yani wanakosa nafasi ya kuolewa na kuishi nao, kwa sababu tumeona Alikiba ameenda kuoa Kenya, Mombasa, na tumeona Diamond Platnumz amezaa na Zari Uganda, amezaa na Tanasha Donna Kenya, Harmonize alioa Sara mzungu, akaja sasa amemchukua Brianna TZ mzungu anatoka Australia.
Kuolewa. Yani Kenya. Amezaa na Mganda. Tanasha Mkenya. Mzungu. Mzungu.
Sasa tuna maswali mengi ya kujiuliza hapa, hivi hawa dada zetu wana kasoro gani? Ndugu yangu Uncle G, wewe maoni yako, unaona wana kasoro gani hao dada zetu hao? Kwa nini hawaolewi na hao wasanii?
Ben Paul, umemsahau Ben Paul.
Naye Kenya. Sasa hivi Tanzania kuna nini? Yani Tanzania hawa walimbwende wetu kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu. Wema Sepetu alishawahi kuwa na Diamond, alishawahi kuwa na kina Idris Sultani, sijui watu wengi.
Sasa mimi pengine katika hili naweza nikasema kitu kimoja.
Hivi wana mambo gani? Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Nadhani hii tabia imekuwa kasumba sana kwa hapa Tanzania.
Mm.
Sawa? Mara nyingi iko hivi.
Mhm.
Mara nyingi kila kitu ambacho unashinda nacho karibu hauwezi ukaona uthamani wake.
Mm. Kweli Hamisa uzuri wote ule?
Lakini nisikilize kwanza.
Mm.
Lakini kinapokuja kitu cha mbali kinaonekana ni kizuri zaidi na ni bora zaidi kuliko hicho.
Mm. Mm.
Lakini hapo hapo mimi pia nitakuwa na maswali mengi sana kichwani. Kwa sababu gani? Sawa, Diamond amezaa na Zari na amezaa na Tanasha.
Na Hamisa Mbongo pia alishazaa naye.
Lakini ukiangalia amezaa na Hamisa.
Hamisa Mobeto.
Lakini ukija ukaangalia kuna shida pia hapo.
Mm.
Mastaa pia wanaonekana hawadumu katika mahusiano.
Mahusiano.
Ninachokidhani mimi, ninachokiona mimi ni kwamba labda pengine
Mm. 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 Pengine.
wanajaribu kuingia kwenye mahusiano na wabongo wenzao, wanaona hakukaliki, wanasema labda pengine tubadilishe twende nje.
Mm. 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 Hawa wanaume au wanawake?
Wanaume.
Wanaume kina Ali Kiba, kina Harmonize Diamond.
Yani wanaingia kwenye mahusiano na Watanzania.
Mm.
Maana ukiangalia hata Harmonize aliwahi kuingia kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper.
Mm. Mm. Alikuwa na Jacqueline Wolper, eh.
Hapa katikati tumeona Masanja Kajala Masanja.
Kajala Masanja.
Labda pengine wanaamua kuachana na Watanzania wakiamini wakienda kwa wale wa nje wanakuwa
Mm. Wanapata upendo labda zaidi.
wako tofauti na wale wa Tanzania.
Mm.
Lakini hapo hapo bado kuna shida kwa mastaa.
Mm.
Kwa nini uwe na Wema, uwe na Zari, uwe na Tanasha, uwe na Mobeto, lakini ukija kuangalia hawa wote bado ameachana nao?
Mm. Mm. Tanasha. Mobeto.
Hauoni kama kuna shida nyingine hapa?
Kaachana na wengi huyo.
Hauoni kama kuna shida nyingine hapa?
Ah, eh.
Tukija kwa Harmonize, kwa nini umekuwa na Sara?
Mm.
Kwa nini umekuwa kwa nini umekuwa na Sara?
Tena alimuoa kabisa.
Kwa nini umekuwa na Wolper? Kwa nini umekuwa na Kajala?
Kajala sasa na Brianna.
Kwa nini umekuja na huyu?
Mm.
Maanake kwa mastaa mimi nadhani kwenye issue nzima ya mahusiano kuna tatizo.
Mm. Kuna tatizo sehemu.
Kuna tatizo.
Sasa hilo tatizo je liko wapi? Kwa sababu mm.
Kwa sababu kama ingekuwa hivyo, kama Harmonize angeoa mzungu, angekuwa labda ni tofauti na wabongo, basi angedumu naye mpaka leo.
Mm. Hilo nalo neno
Kama ingekuwa hivyo, basi Diamond angedumu na Zari, angedumu na Tanasha.
kwa Zari, kwa sababu Zari mzuri na hela pia anazo.
Kwa nini sasa tunaona na hapa kati anakuwa na huyu, lakini maskendo anaendelea kuzuka mara haya mara haya.
Mm. Mm.
Kwa mimi nadhani swala zima, unajua hata Ben Paul mwanzoni inasemekana alikuwa na huyu Ebitoke, lakini ghafla tunaona hawako kwenye mahusiano, wameenda wapi nje?
Mm. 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 Ebitoke.
Lakini kuna mastaa wameoa bongo na wanadumu kwenye ndoa zao.
Mm. Mm.
Mfano Professor J ameoa wapi?
Bongo.
Tunaona Roma ameoa bongo na bado wanadumu.
Roma Mkatoliki. Bongo. Bado anadumu.
Na kuna wengine na kuna wengine na kuna wengine wameoa bongo na Bado wameendelea kudumu kwenye ndoa zao. Kwa mimi nadhani swala zima la mtu kuachana na mtu ni swala la mtu binafsi. Japo kwa mastaa imekuwa ni tofauti. Kwanza wanaonekana kwa kila wanachokifanya, lakini pili ni kwamba ule ustaa, unajua kwa mfano kama sisi wanaume
Sisi wanaume.
Sisi wanaume tunatamani kwanza, tuna wivu fulani, na kama tuna wivu fulani tunatamani kuendelea kumfuatilia mwanamke na kujua mwenendo wake ukoje. Kwa hiyo mwanaume anapogundua mwanamke, hususan hawa mastaa, manake atakuwa na msururu wa marafiki, anaenda kula bata na marafiki, wewe haupo wakati huo. Kuna tengeneza imagination fulani, na ukimuuliza kwa sababu ni star na ana pesa, anakwambia bwana mimi usininyime uhuru bwana, achana na mimi, tafuta mpenzi mwingine, mimi niwe free na maisha yangu. Mimi nadhani hiki ndo kinachojiri zaidi kwa master.
Iko tu. Hakuna kingine.
Hicho ndo kinachojiri kwa master.
Sawa. Juzi siku kama tatu hivi zilizopita, kuna video imetrend na picha za Hamisa Mobetto akiwa na bwana mkubwa Rick Ross kutoka Marekani, mzee wa midevu, jamaa alikuwa mwili nyumba hivi.
Yuko mzee wa midevu. Mwili nyumba.
Akiwa wanacheza sasa na wanakula bata.
Na amefanyiwa interview.
Amefanywa interview na Ndo kidume.
Anasema yule ndo kidume. Sasa maswali wanajiuliza watu wengi, je,
Alikuwa na yule jamaa anaitwa Vunja Bei yule.
Alikuwa anavunja bei.
Anamuita eti mjomba. Anamuita Vunja Bei mjomba.
Alikuwa na Diamond. Je, hao walikuwa ni wanawake?
Sasa hapo
Kama anasema yule ndo mwanaume wa kweli, hawa kuna
Yaani kuna nini? Yaani unajua wanaume tujitafakari, unajua. Tumetoka kwa upande wa wanawake. Wanawake pia wanatakiwa wajitafakari. Kwa nini Harmonize Australia?
Wajitafakari sana.
Kaenda kuchukua mrembo kamleta hapa Tanzania.
huko, Kamleta hapa. Na tumeona anakula bata Dubai pale.
Dubai, afu amerudi sasa hivi wako Bongo kabisa hapa. Wanakula bata wote. Hivi kina Lina mko wapi? Kina Linah Sanga.
Sanga. Lina Sanga naye zilivuma kwamba
Zilivuma, Harmonize anamtaka ama
lakini zilivuma hapa kati yuko na mzee baba Nigeria pale. Davido.
Aisee, mambo ni mengi.
Wanasema Davido pale.
Mambo ni mengi.
Sijajua sasa hivi zinaendelea.
Ndio maana watu wanasema jua limekuwa kali sana. Tanzania, kwa sababu
Mambo ni mengi, muda ni mdogo.
Muda ni mdogo. Maana hapa katikati amepita mambo mengi, maana warembo wengine akisema natafuta mume wa kunioa hivi.
Mambo mengi. Natafuta mume wa kunioa na mabango.
Unajua kuna muda, haya majua jua linavyozidi kuwa kali, na ndio maana jua kali, umeme, mara katika mara hivi, kwa sababu mambo mengi.
Mambo ni mengi.
Wewe mwanamke anatokaje hadharani kusema anataka kuolewa?
Anataka kuolewa.
Ina maana watu wanaoishi nao mtaani hamna ambao wanamtaka kweli?
Hamna waoaji.
Hamna waoaji.
Wanaume, wanaume mko wapi wanaume?
Hizi ni dharau hivi. Hivi mnakaje kwa huyo mtu ambaye anatoka na bango nyumbani kwake limeandikwa,
Na wanaume mnakubali?
Natafuta mume wa kunioa.
Natafuta mume wa kunioa.
Akaweka umri pale hadi miaka sijui 70.
Na umri.
Kweli mtaani kwake anatoka na bango pale mtaani, anatembea kote, yani kwanza anatoka nyumbani, Wanamruhusu kweli anatoka.
Miaka sijui 60 ngapi. Na mnamruhusu wanaume? Wanaume mnakubali?
Jamani, tunatiana aibu bwana.
Hivi alikuwa anatokea sehemu gani ile? Buza?
Yule mdada? Buza bwana yule mdada.
Buza.
Afu anasema atafuta mwanamume, afu kavaa shela.
Sasa, Buza ipi sasa?
mwanamume kumuoa.
Kwa Mparange?
Sijui kwa Lulenge. Mimi sasa tunawachia wao wenyewe. Lakini
Mtazamaji pia unaweza ukatuandikia maoni yako chini ya video hii.
Video hii.
Wewe kama ni mwanaume, shida iko wapi hapa?
Shida iko wapi?
Na wewe kama mwanamke, shida iko wapi?
Kwa Nyie mastaa Bongo mna hivi Amone Elizabeth Michael Lulu kaolewa na Majizo pale.
Majizo,
Kajichukulia jiko lake mapema.
Jichukulia jiko lake pale.
Mnakwama wapi? Kwa sababu Majizo amezaa pia na Hamisa Mobetto. Huyu Hamisa Mobetto ana bahati.
Mambo mengi.
Kazaa na Diamond mmiliki wa media kubwa, kazaa na Majizo mmiliki wa media kubwa.
Na sasa Rick Ross.
Rick Ross.
Sasa hiyo collab ya Rick Ross na
Sijui inakuwaje. Watu kuna picha zimetrend trend wameweka kama Rick Ross na devu devu fulani hivi. Sasa unajua kuna wakati tunajiuliza sana. Hivi kwa nini Harmonize aende kuchukua mrembo nje?
Mrembo nje.
Alafu hapa hapa Tanzania kuna wazungu ambao ni wa Tanzania. Kuna watu wana asili ya kizungu alafu wa Tanzania. Hivi na wao nao wameshindwa kujiongeza. Harmonize yupo. Yaani kaachana tu na Kajala yule. Kaenda Marekani kwenye show
Hata mwezi haujapita.
Ana mwingine.
Kama mwezi, yani kama mwezi tu.
Kapata mwingine. Kwa hiyo
Labda wanakuwepo kwa maslahi fulani, hatuwezi tukajua.
Ila wanaume tujiangalie. Kwa nini mtu anatoka anatangaza? Tumeona tena kuna mwanadada huko, sijui anaitwa nani nani, nisimtaje jina lake, anasema anatafuta mwanamume wa kumuoa. Huyu tuachane naye huyu. Sijui tu anatuona tuko India. Unaoaje wewe mwanamume? Lakini huyu sasa, huyu ambaye amejitangaza hadharani, huyu ndo katutia aibu.
Wanaume kwamba anatafuta mwanamume wa kumuoa, anatembea, anapiga mswaki, anatoka, anachora bango, anatembea kwenye mamedia mbalimbali, anafanya interview, bado tu watu wa kumuoa hamna.
Yaani maana yake wanaume wamekosa. Anaamka
Tujitafakari jamani.
Hivi kwanza aliishia wapi yule dada?
Yule dada. Da. Yaani hata hatuelewi. Sasa mimi na mashaka na huyu dada.
Ashapata chake.
Yaani mimi na mashaka naye. Huyu anatafuta mume wa kumuoa, anatafuta nini? Tangu aanze kujitangaza hajapata mtu. Kweli?
Hasa hapo hilo swali ni gumu. Lakini
Joto lote ile.
si ajabu kuna wengine hawajitangazi kwenye media na wanatoka wanasema wanataka kuolewa.
Wapo.
Lakini je, hivi mdada akimuoa mwanaume ni vibaya?
Sasa hiyo ndugu yangu wewe Ashumu, wewe uolewe ndugu yangu na mwanamke. Yaani wewe hapo wewe uolewe. Yaani mwanamke akuoe wewe.
Kwa yani nachojiuliza, mwanamke akinioa nabadilika jinsia inakuwa mwanaume na mimi anatoa mahari.
Unafanyaje yani? Mfano unakubali? Anakutolea mahali yani mwanamke anakuja anatoa mahali kwenu, mimi nataka nimuoe Goodluck.
Lakini hiyo ni makubaliano sasa. Ni makubaliano.
Sasa hivi Ashumu mtu anakuja kwa baba yako, bwana mimi nimempenda mwanao nataka nimuoe.
Nataka nimchukue, nimbebe.
Na mimi kama ndo baba nakutimua yani na mibakola juu. Huwezi ukaniolea mwanangu mwana. Kwanza nitakuwa na mashaka. Huyu alokuja ni mwanamke au ni mwanamume?
Bwana mtazamaji, unaweza ukatuandikia maoni yako hapo. Changamoto iko wapi? Hawa masela, mastaa hawa.
Masela hawa mastaa wetu wa Tanzania.
Hivi nani naye? Ommy Dimpoz wapi?
Dimples. Huyo kigugumizi. Hivi ushawahi kusikia mpenzi wa Ommy Dimpoz? Mimi hapana bwana Dimples. Watazamaji watatokea comment hapo. Mpenzi wa Ommy Dimpoz ni nani?
Mpenzi wa Ommy Dimpoz.
Si hatumjui.
Ikiwezekana tuwekee na picha yake kabisa kama unayo.
Sisi hatumjui.
Alafu tutakupa zawadi hata ya bando.
Zawadi nono kutolewa kwa atatuambia mpenzi wa Ommy Dimpoz.
Hata ya bando. Ukipata picha ya mpenzi wa Ommy Dimpoz tuwekee hapo. Ila zilivuma kipindi kile yuko na Sepetu kipindi hicho.
Tuwekee hapo. Na Sepetu.
Walikuwa toaga Wanjera.
Hiyo zilipendwa.
Angela.
Sijui ni kweli, lakini Dimpoz alikuwa na rafiki wa Diamond kipindi hicho wakati inasemekana wako pamoja.
Aslay naye mambo yake vipi sasa?
Nani Aslay? Analea mtoto. Muziki watu wanasema sijui ndo wenyewe wanasema Aslay kashapewa mkono na Diamond.
Nipe mkono, nipe mkono.
Nipe mkono tushindane.
Nasikia kuna wengine walipewa nasikia kuna wengine walipewa mikono miwili.
Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono tushindane. Yaani kapewa hivi, yani kapewa mikono hii miwili.
Mikono miwili. Mtazamaji,
Sema nyie bwana mna mambo kweli bongo.
tuandikie maoni yako. Na ni kweli kabisa issue ya mastaa kuoa nje imekuwa ni kwa kiwango kikubwa sana.
Nje. Ni nini? Kwa kiwango kikubwa.
Tanzania hamna warembo.
Ukiachana mastaa, kuna mtaani kuna warembo ambao hawajulikani. Ina maana wamewakosa kuwapata au kuna nini?
Wamewakosa. Sisi hatuna majibu, ila wewe mtazamaji wewe ni ndo jaji wa kitu hiki.
Hatuna majibu. Ndio unaweza katokea majibu yake. Ulikuwa nami Rashid Hassan, unaweza kuniita Mwafrika Pro, lakini niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Uncle G, Uncle G. Ya, unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa Simamia TV na Simamia.com. Lakini pia unaweza ukatangaza biashara yako kupitia Simamia TV na Simamia.com katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya kwa gharama nafuu sana ambayo huwezi ukaipata sehemu nyingine yoyote duniani. Sio Tanzania tu, duniani.
Duniani. Kwa kusurprise, hiki ni kipindi kipya kinaitwa Tabia.
Tabia ya mastaa
Leo tumeenda na tabia za mastaa wa kiume. Kwa nini wanaoa nje?
wanaoa nje.
Wanaacha hapa ndani.
Nyie mastaa nyinyi.
Nyie mnaotuangalia.
Au tuwataje kwa majina?
Tutaanza kuwataja. Sema wapo wengi, hatuwezi kuwamaliza.
Hapo
Wapo wengi, kuna wa zamani, wa sasa, hebu taja mmoja mmoja.
Kuna King.
King.
King alioa Kenya.
Sema hivi, kuna simba,
Simba, alafu kuna King, kuna Tembo, kuna Chui, kuna Mjusi,
kuna tembo. Sema kuna mnyama.
kuna mnyama.
TID, mnyama.
Bana, sisi mpaka hapa hatuna la ziada.
Tuko mwisho kabisa, tumemaliza.
Endelea kufuatilia kipindi chetu, endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinapatikana Simamia TV.
TV, yes.
Tumejipanga kukuletea kila kitu ambacho kinapatikana kwenye dunia hii. Hakuna maisha bila habari bwana.
Asante sana.